Ndugu yangu Mwandagasi Awagara.
Wagara Wagara, ndugu yangu Isha Besi na Mwakilembe, dada yako au dada yetu yule kule Sweden anakwambia kwamba hakuliki wala hakupakuliki kwa sababu ni kama peponi vile. Mwakilembe, peponi kumbe watu hawalagi msosi.
We hebu achana na hayo mambo bwana. Unaniuliza mambo ya peponi, wewe unataka mi niende huko peponi? Mi bado siendi huko, siendi, nimegoma huko, mimi siendi.
Sawa.
Wewe ukitaka kwenda we nenda mwenyewe.
Nikajua ndugu yangu uko peponi, kumbe umeshasanuka sasa.
Ehe.
Ulikuwa unasemaje sasa?
Ninaona huu mfumo wa ulinzi wa Uingereza, hii Storm Shadow inafanya vizuri sana huko Ukraine. Maana siku zote ndugu zetu atakaga tu kusikia kuwa ni Urusi tu amepiga, Urusi amepiga hapa, Urusi. Lakini hasa unajua sisi ni wachambuzi.
Sasa wewe Mwakilembe, ngoja kwanza. Wewe unataka tu usikie Urusi amepiga. Kusikia Urusi amepigwa hutaki?
Sasa si ndio maana sasa tunaanza mimi kama pro Russian mimi sipendi kusikia habari mbaya kuhusu Urusi.
Mimi mwenyewe ni pro Russian, tena original kabisa, wote hapa, sawa? Pro Russian kindaki ndaki.
Ndio.
Tuko na Vladimir Putin awanyoshe wale makima, awanyoshe inavyotakiwa. Lakini sasa kwa nikisikia Urusi amepigwa nikae kimya au nifanyaje?
Ndo nakuambia sasa, wewe utuambie sasa, kwani ikoje Storm Shadow imefanya nini?
Kamanda mmoja Mwakilembe wa huko Ukraine amesema kwamba kuanzia sasa na kuendelea, wana IBM Channel wafahamu kwamba haya mambo yanaenda kama hayaendi, hayajanyoka kama rula, yamepinda pinda. Haya mambo yamepinda pinda, hayajanyoka kama rula, yamepinda pinda, yana mizengo mizengo, na mambo haizi kunyoka hata siku moja. Wewe unapanga, fulani anapanga, Urusi anapanga, Umoja wa Ulaya wanakaa vikao kama wachao wanapanga, Marekani anapanga, Ukraine anapanga. Sasa hayawezi kunyooka. Tuliwaambia kwamba watu yajayo hayafurahishi, yajayo yatakushangaza Mwakilembe. Jiandaeni kisaikolojia. Ndivyo tulivyoongea tangu mwaka jana Mwakilembe.
Sawa.
Lakini Mwakilembe nimepewa jina jipya na ndugu yangu Sogora. Ni Sogora huyu. Nijua Sogora anakaa upande gani, Morogoro au Dar es Salaam, lakini Sogora ni mwakilishi wa baba wa kivita na historia ya dunia huko duniani. Anakuambia mwalimu Mwakilembe, unasikia?
Nakusikia.
Kabla mambo ya Storm Shadow kwanza. Kabla hujazungumza mambo ya Storm Shadow, subiri kwanza ni. Kuna Sogora na mawazo yake hapa. Anakuambia ingawa mwalimu Mpoki umekuwa kama wakili wa kujitolea kwa Prigozhin, lakini ukweli jitihada zako zimegonga mwamba. Na mimi nasikitika sana kusikia kwamba jitihada zangu Mwakilembe zimegonga mwamba. Yaani mbali na kwamba na kumsimama kidete kumtetea sana Prigozhin, lakini jitihada zangu Mwakilembe zimegonga mwamba. Ningekuwa Urusi, sijui kama Urusi nani Putin angenifunga na mimi sijui, lakini na mimi ningeweza na mimi ningekuwa ningepelekwa si wapi kwa Mwakilembe. Anasema umekuwa wakili wa kujitolea kwa Prigozhin, lakini ukweli jitihada zako zimegonga mwamba, sababu kila ukimtazama Prigozhin bado tendo lake alilofanya limemtoa thamani, limemtoa thamani kwa Vladimir Putin. Na Vladimir Putin kumwacha bila kumwadhibu ni sehemu ya adhabu pia kwa Prigozhin, sababu hajui atafanywa nini na Putin.
Yeah.
Lakini mimi siamini hata chembe kuwa bila Prigozhin Wagner hawatoboi. Siamini hata chembe. Sio kweli. Wagner walikuwa wanachezeshwa na jeshi la Urusi, ndio maana watu wana muziki, wanachezeshwa na jeshi la Urusi. Kuanzia silaha mpaka ujasusi walikuwa wanapewa na jeshi la Russia. Wao walikuwa wapiganaji ambao tayari wameshatafuniwa kila kitu. Prigozhin amelidhalilisha taifa la Russia na hawezi kusafishika tena. Mbali na kwamba Mpoki Buya Mwandagasa umekuwa wakili wake wa kumtetea muda mrefu na umejitolea sana. Ni kweli mimi ni wakili wa Prigozhin na wakili hatakiwi kurudi nyuma mpaka mwisho, mpaka mwisho. Kwa nitakuwa wakili mimi wa Prigozhin mpaka mwisho, ndugu zangu, usinichoke. Tumchambue na yeye tujue mabaya yake. Ulikuwa unasemaje za Mwakilembe? Ni taarifa, ulikuwa unasemaje?
Storm Shadow ya Uingereza, mfumo wa ulinzi ambao Mwingereza alimpa huyu Zele Boy ambaye kila siku amekaa kuombaomba na kila siku amekaa umoja
Bado Mwakilembe ZELENSKY anaitwa Zereboy sasa hivi.
Zele boy
Unaona mtu nzuri.
vyovyote, lakini aliomba mfumo wa ulinzi nini Mwingereza alimpa hiyo Storm Shadow, lakini hiyo Storm Shadow tunaona inafanya vizuri sana huko Ukraine na uliniambia kuwa kuna kamanda mmoja wa Ukraine aliongea akasema hawapangiwi sasa hivi namna gani ya kumpiga Urusi, yani kwenye mipaka wao watapiga kokote watapiga. Na nina habari hapa kuwa kuna daraja ambalo limebomolewa. Ni upande gani huo? Hebu nikumbushe ndugu yangu.
Crimea hiyo Mwakilembe.
Crimea.
Hiyo ni Crimea. Hii Storm Shadow imetumika na hii Storm Shadow Mwakilembe mwanzoni lilipuliwa.
Ehe.
Mwanzoni yaani kulipuliwa ni kawaida, ilipigwa pigwa hapo.
Eh.
Sasa naona wameitega vizuri.
Ehe.
Wameitega kunako.
Ndio.
Wameitega vizuri, wanashambulia maeneo tofauti tofauti kutumia Storm Shadow.
Eh.
Leo ni base zinapigika sana Storm Shadow pia.
Okay.
Baadhi ya makombora yalikuwa yanajaribu kuvuka mpaka Storm Shadow hiyo
Eh, eh.
ambayo lilipuliwa mwaka mwanzoni. Sasa sijajua ni wapi.
Ehe.
Kamanda yule Mwakilembe amesema wazi kabisa kwamba yeye hivi na kweli Mwakilembe, hata ungekuwa wewe kwa hapa ulipofika, kwa hapa tulipofika, na Ukraine inapigika Mwakilembe.
Ndio. Eh. Aha.
Hawatangazi tu, hawasemi chochote kile, lakini kipigo kinachotembea sio kipigo cha mbokoko tena,
Eh. Mhm. Eh, eh.
Ni kipigo cha milele. Urusi anamaliza zama za Ukraine, anamaliza zama za Ukraine Urusi, sio kawaida Mwakilembe.
Eh, eh. Mhm.
Sasa Mwakilembe, Storm Shadow imepiga Crimea huko na daraja limelipuliwa huko Crimea.
Eh.
Wanasema wenyewe limepigwa na Storm Shadow.
Okay.
Na Storm Shadow hii kutoka Uingereza ambayo imefanya maboresho kadha wa kadha.
Eh.
Imefanya maboresho kadha wa kadha. Sasa ni kilomita 300 hiyo Mwakilembe. Na zaidi.
Ehe. Aha.
Sasa mchini hivi nadhani.
Eh.
Storm Shadow inatembea umbali mrefu sana.
Storm Shadow hiyo.
Storm Shadow hiyo ya Muingereza.
Yeah.
Na ndio maana Mwakilembe anasema kwamba hawa watu bwana wanafanya majaribio ya silaha zao.
Eh, eh.
Na Mwingereza usimdharau, ndio aliyegundua radio calls.
Ehe.
Na ndio bwana mmoja kipindi wako naitwa kitu anatembeza kichapo pale wakapata akili ya kugundua radio call.
Ndio. Eh.
Na Waingereza vitani miaka ya nyuma hawakuwa haba.
Eh, eh.
Zama tu zimeisha, hawezi kuwa bora wakati wote.
Na Mwingereza ametawala sana, hata dunia yenyewe ameitawala sana sana.
Hawezi kuwa bora wakati wote. Dunia yenyewe imeshauonja moto.
Ehe.
Mpaka sasa hivi madhara ya Uingereza yapo duniani kote, haiwezi kuisha leo.
Yeah.
Tumeathiriwa pakubwa sana Uingereza sana.
Mhm.
Amesema utumwa alikuwa amesimamia vizuri sana Uingereza.
Yeah.
Ana historia ndefu kuntu ngumu ya kuua watu, kuteka maeneo. Katika historia unaambiwa ni mataifa 20 tu duniani ambao Uingereza hakugusa.
Okay.
Na mpaka sasa hivi Afrika Kusini ya Uingereza.
Ehe.
Hivi ninavyoongea, Australia ya Uingereza hiyo. Hivi ninavyoongea, Canada ya Uingereza. Kwa hiyo mfumo wao huu ambao umetuma kule sio kubeza.
Ndio.
Ndio tunafahamu Urusi ni bora, yuko vizuri kijeshi, taifa kubwa lile, lakini kupigwa naye pia za mbavu anachezea.
Eh.
Tena kuna bwana mmoja amesema hivi, acha achezee. Bwana mmoja alisema acha achezee.
Ehe.
Aliposikia taarifa za kwamba Urusi amepigwa tena Crimea huko, amesema acha achezee ili akome kuvamia maeneo ya watu.
Eh. I say.
Amesema acha. Unajua kama tuko tofauti sana, hatufanani kimawazo na kimtazamo.
Eh, ni kweli. Ehe.
Amesema mwacheni Urusi, yaani Urusi akipigwa kuna watu wanafurahi vibaya mno. Urusi anaweza akapiga mashambulizi 100, akapiga akapiga, lakini watu wanakaa kimya.
Eh.
Kwa hiyo akipigwa kidogo wanafurahi vibaya mno.
Ehe.
Ndio maana ikitokea sio kutokea pale Urusi, watu yaani vyombo vya magharibi vinafurahi vibaya mno.
Kweli.
Wacha wanasema wacha achezee ili Urusi akome kushambulia maeneo ya watu wengine.
Eh.
Gharama ni kubwa Mwakilembe. Kamanda amesema kwamba hatuamuli, na hii kauli imezungumzwa juzi.
Aha.
Huwezi kutupangia wewe, tunatumia clusters ama tutumii clusters.
Yeah.
Kama hamtaki nyua magharibi tutatumia sisi clusters.
Eh.
Amesema huyu kamanda.
Mhm.
Kama hamtaki Nyie makubwa zetu, hatuna haja ya kumsikiza sisi Marekani, tunafanya tunavyotaka sisi, kama mtaki tunatumia sisi. Alikuja kuja najua jile kwamba hayo mabomu bwana mabomu yameshapigwa marufuku hayo, kutumia hayo mabomu hayafai tena. Wamesema hayo hayafai tena, hayafai kwenu.
Sasa si ndo hao hao waliowapa hizo clusters sasa.
Kama mabomu hayafai, hayafai kwenu. Kwa sababu wanaokufa kwa maana yake mmegeuza nani, mmegeuza Ukraine kuwa ni Netflix. Ndio. Akasema mmegeuza Ukraine kuwa Netflix. Kauli ndani, kauli ya Zelensky mwenyewe, Zuri boy. Mmegeuza Ukraine kuwa Netflix. Mbuzi akafara sio kwa mganga. Sasa kama hayafai mabomu nasema nyinyi hayafai huko huko kwenu. Huko huko kwenu tunatumia. Hatupangui wapi wa kupiga, hatupangiwi wapi pa kupiga, hatupangiwi sisi. Alivyoongea hivyo Mwakilembe, masaa 24 hajapita Crimea imepigwa. Nazungumza masaa 24 hajapita, siku mbili hazijapita, Crimea hiyo imelipuliwa tena, dale imevunjwa. Kwa kutumia Storm Shadow. Wanajaribu kila siku kupiga na watapiga kwa sababu wanasema kwamba yaani tupangiwi sisi cha kufanya. Hatupangiwi cha kufanya. Ndio maana akasema siku moja Mwakilembe jana akasema iko wapi hatima ya vita vya Urusi na Ukraine? Natamani sana mimi vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani Mwakilembe niseme vita viishe jana? Kwa Mwakilembe habari ndio hiyo, na habari hiyo wanayo, na clusters zimeshatua nchini Ukraine. Marekani amesema kwamba hazijatua mabomu mpasuko. Vishada hivi vinaitwa au vimoda vinaitwa. Sasa Mwakilembe, kuna video juzi imeonyeshwa kwamba yalitumika maeneo fulani nchini Ukraine. Anayo tayari nani Ukraine. Sasa ikatoa wapi?
Okay.
Kikampa nani? Kwa hiyo tulipofika nadhani kwa sababu wamemnyima Zelensky kumuingiza Umoja wa Ulaya, japo naambia aliomba msamaha kwa mara 47. Nisameheni jamani, niliteleza jamani, nilikuwa nimelewa kama Silvokini, naomba mnisamehe mara 47. Kwa hapo tufika Mwakilembe ni kwamba ni wazi Zelensky hawezi mpangia cha kufanya. Umemnyima kumuingiza NATO, unampangia cha kufanya ili wewe.
Hapo sasa.
Kivipi yani wewe ni nani unampangia cha kufanya? Mmemtoa kafara, mmegeuza Ukraine kuwa Netflix, baadaye waje waigizie movie ya Ukraine. Kama vita vya Iraq, kuna movie za vita vya Iraq.
Ndio.
Kuna movie nyingi sana za vita vya Iraq, nyingi sana. Akawaambia na wauliza nyie manyangu wenzangu, ana manyangu wenzangu hapa. Mmegeuza Ukraine kuwa Netflix. Sasa mtupangie cha kufanya, tutashambulia popote pale. Mwakilembe ni kauli unaweza sio nzuri sana kwa wafuasi wa Urusi, lakini sasa kumbuka wale pia ni binadamu.
Yeah, ni kweli.
Wana hatua zao na wana hisia zao tofauti na wana maumivu yao ya kutosha.
Yeah.
Sasa hivi hawezi kupangiwa sehemu ya kupiga ni wapi ama ya kupiga sio wapi. Mwakilembe nisije nikawakwaza watu.
Sawa.
Mimi yangu ni hayo Mwakilembe.
Mimi ninakushukuru ndugu yangu.
Mwingine hata hayo mengine hayo tu Mwakilembe. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Hatukuli wala hatukunywi kama peponi. Najua dada yangu aga na yeye peponi alienda lini.
Tumwachie ya peponi.
Anatumia tena kwamba akukaliki wala akuliki kama peponi, sijui alienda lini peponi.
Hayo acha tumwachie mwenyewe.
Mimi nakushukuru Mwakilembe.
Haya bwana.
Lakini salamu zako kutoka kwa Jackson Bulega, Jackson Bulega Mwakilembe.
Kuberega.
Kuberega, ndugu yetu yule. Alisema Mwakilembe bwana aendelee kutoa neno la Mungu, tunamfuatilia sana.
Asante sana.
Yule ndugu yetu akawe na nani yule akawe yule?
Kawa anaitwa Hussein Madebe.
Hussein Madebe. Hussein Madebe. Santiago anasema amani amani kama mbinguni.
Kama aliwahi kufika huko.
Katoro huko. Mimi nikushukuru bwana.
Haya, nashukuru bwana.
Haya haya.
Haya.